Tangu Rais amekuteua katika nafasi hii, tumeona operation mbalimbali ambazo unazozifanya katika kuangamiza dawa za kulevya hasa aina ya bangi. Lakini katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuna wengine ambao wanaona bangi ni uchumi, lakini pia kuna wengine kwa mfano kama Tanzania wanaona ni janga. Kwa nini hatuzungumzi lugha moja katika swala hili?
Bangi kwenye sheria yetu ya Tanzania ni dawa za kulevya ambazo zimekatazwa katika kuzilima, katika kuziuza na katika kuzitumia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sheria yetu inatambua kwamba bangi ina madhara makubwa kwa jamii. Lakini pia hata wanasayansi wataalamu wa afya wamethibitisha kwamba bangi ina madhara makubwa. Nenda kwenye mahospitali, kwa sababu watu wengine wakati mwingine wanazungumza bila takwimu, lakini kwenda kwenye mahospitali yetu matatizo ya akili yanaongezeka kutokana na matumizi ya bangi. Na bahati nzuri siku hizi kuna vipimo vya kisasa kabisa. Ukipima unajua huyu mtu ameathirika kwa sababu ya dawa za kulevya aina gani. Na ukijaribu kuangalia dawa nyingi zinazotumiwa Tanzania ni bangi. Na bangi inasababisha sana matatizo makubwa ya akili, na ndio maana zimekatazwa. Lakini pia kidunia, pia bangi iko kwenye jedwali la dawa za kulevya na imekatazwa kisheria kwamba haifai kwa matumizi ya kuvuta au kutumia, na ipo wazi kabisa. Kwa hiyo hata vikao tulichofanya mwezi wa 8 kule Nigeria, ambacho kilijumuisha wakuu wa vyombo vyote vya kupambana na dawa za kulevya Afrika na dunia kwa ujumla, bangi ni sehemu mojawapo ambayo ilizungumziwa sana kwamba ina madhara makubwa sana kwa jamii, kwa sababu wale wavutaji wa bangi asilimia kubwa inaathiri ubongo, inaathiri uwezo wake wa kufikiri, inaathiri uwezo wake wa kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo pia inasababisha anafanya matendo ambayo sio ya kawaida, sio ya kibinadamu. Na katika jamii, eneo lolote lile ambalo linakuwa na ukithiri wa kutumia dawa za kulevya aina ya bangi, uhalifu katika ile eneo unakuwa juu. Kwa nini uhalifu unakuwa juu? Kwa sababu bangi inahamasisha pia matendo yasiyofaa, inahamasisha uhalifu. Kwa hiyo na ndio maana tunakataza matumizi ya bangi. Lakini pia kuna debate zinaendelea kwamba bangi ni uchumi. Huo uchumi wanaozungumzia hauwezi ukalingana na hasara inayotokea. Unaweza pia ukaruhusu hicho kilimo cha bangi ndio, lakini faida utakayoipata na hasara utakayoipata ukilinganisha, hasara ni kubwa kuliko faida. Kwa hiyo sisi kama Tanzania mpaka sasa hivi msimamo wetu haturuhusu kilimo cha bangi. Na ndio maana tunafanya operation maeneo yote, na tunawaasa Watanzania wote, wale wote ambao bado wanaendelea na kilimo cha bangi waache, kwa sababu operation tunazozifanya lazima zitafika kila eneo ambalo linazalisha zao la bangi.